Mzozo wa kivita unaoendelea Sudan umesababisha nchi kadhaa za kigeni kuwa mbioni kuwaondoa maafisa na raia wao nchini humo. Uwanja mkuu wa ndege mjini Khartoum umekuwa kitovu cha mapigano makali na unadhibitiwa na kikosi chenye nguvu cha wanamgambo kinachofahamika kama Rapid Support Forces RSF. Kikosi cha RSF kinapambana dhidi ya jeshi. Operesheni nyingi za uokoaji wa maafisa na raia zinafanywa kutoka bandari ya Sudan katika bahari ya Shamu. Miongoni mwa nchi ambazo zimefanikiwa kuondoa sehemu ya wananchi wao ni Marekani, Ujerumani, Saudi Arabia na Canada, huku nchi kadhaa pia zikiweka mikakati ya kuwaondoa raia wao. Umoja wa Afrika na Umoja wa Ulaya ni miongoni mwa miungano na mataifa mengine ambayo yametaka mzozo huo kutatuliwa kwa haraka. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametahadharisha leo kwamba machafuko ya Sudan yanaweza kuikumba kanda hiyo nzima na zaidi. Guterres amekiambia kikao cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu ushirikiano kwamba hali nchini Sudan inazidi kuwa mbaya. Ameongeza kusema kuwa anawasiliana mara kwa mara na pande zinazohusika na amezitaka zisitishe mvutano na kurejea kwenye meza ya mazungumzo. Watu wasiopungua 427 wameuawa na takriban 4,000 wamejeruhiwa katika siku 10 tangu mapigano yalipoanza kati ya vikosi vya majenerali wawili hasimu.
Wakati nchi za ulimwengu tangu zile za barani Ulaya, Marekani, Asia, Mashariki ya Kati hadi Afrika zikichukua juhudi za kuondoa raia wao, wa Sudan wenyewe pia wanapambana kuikimbia nchi yao kutafuta usalama kwa majirani. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya shughuli za kuratibu misaada ya kiutu OCHA imesema raia wa Sudan wanakimbia maeneo yaliyoathirika kwa vita wakielekea katika nchi kadhaa jirani ikiwemo Chad, Misri na Sudan Kusini, lakini pia maelfu ya wakimbizi wamekusanyika kwenye mpaka na Ethiopia. Makubaliano ya kusitisha vita yaliyofikiwa na makundi yaliyoko vitani kupisha sikukuu ya Eid al-Fitri ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambayo yamekuwa yakitekelezwa kwa muda tangu siku ya Ijumaa yanatarajiwa kumalizika jioni ya leo Jumatatu, ambapo huenda vita vikaanza upya na mapigano kuchachamaa. Sudan Kaskazini ambayo kwa miaka imekuwa ikiyumba kisiasa, sasa inashuhudia majenerali wake wawili wenye nguvu kubwa pamoja na makundi yao ya kijeshi wakiingia kwenye vita kubwa ya mapambano ya kuwania madaraka katika kipindi cha zaidi ya wiki sasa. Rais Abdel Fattah al-Burhan ambaye pia ni kamanda mkuu wa jeshi la Sudan akiwa pamoja na jeshi la taifa anapambana dhidi ya makamu wake Mohamed Hamdan Dagalo, kiongozi wa kundi kubwa lenye nguvu la wanamgambo linalofahamika kama Rapid Support Forces RSF. Wote wawili hao walikuwa wakishirikiana kuiongoza nchi hiyo yenye utajiri wa dhahabu na mafuta yenye wakazi milioni 46 tangu mapinduzi ya kijeshi mwaka 2021. Umoja wa Mataifa unasema kiasi watu 427 wameuawa, japo idadi inawezekana ikawa ni kubwa zaidi kuliko iliyotajwa, na kuna wengine 3,700 waliojeruhiwa tangu vilipozuka vita hivyo. Hali ya usambazaji mahitaji muhimu katika mji wa Khartoum imekuwa mbaya kwa kiasi kikubwa, wakazi wakitajwa kuhangaika kutokana na ukosefu wa maji na chakula, huku pia kukatika kwa umeme kukitatiza mawasiliano. Uporaji unatajwa kuwa kitisho kikubwa katika mji huo. Wakati huo huo, serikali nyingi za kigeni zinaendelea kuondoa raia wao. Nigeria imepanga kuanza operesheni ya kuondoa kiasi raia wake 3,000, wengi wakiwa ni wanafunzi, kupitia usafiri wa magari kuelekea Misri wiki hii. Mkurugenzi wa shirika linalosimamia masuala ya dharura Nigeria, NEMA, Onimode Bandele, amesema bado hakuna raia wa Nigeria aliyoondolewa, lakini tayari upo mpango wa kutuma magari kuanza safari kesho kwa raia wake, wakiwemo familia za wafanyakazi wake wa ubalozi. Afrika Kusini imesema hii leo kwamba imeshaanza kuwaondoa raia wake chungu nzima, wakiwemo wafanyakazi katika ubalozi wake walionasa kwenye vita nchini Sudan. Uwanja mkubwa wa ndege katika mji mkuu Khartoum ni eneo ambako hasa ndiko yanakoshuhudiwa mapigano makali na unadhibitiwa na kikosi maalum cha wanamgambo wa Rapid Support Forces RSF wanaopambana na jeshi la serikali ya Sudan. Hii leo Jumatatu, mataifa ya Umoja wa Ulaya, China na nchi nyingine za ulimwengu zimeonekana kutumia fursa ya utulivu kiasi kuharakisha juhudi za kuwaondoa maelfu ya raia wao kutoka mji huo wa Khartoum. Mataifa mbalimbali yamewaondoa raia wao kwa ndege, magari na kupitia njia ya bahari ya Sham kutokea bandari ya Sudan. Jana Jumapili, jeshi la Marekani lilipeleka helikopta aina ya Chinook kuwaondosha wafanyakazi wa ubalozi wake kutoka Khartoum, ambako zaidi ya wanajeshi 100 wa Marekani walishiriki zoezi hilo la kuwaondoa chini ya watu 100 kwa kipindi cha chini ya saa moja. Pia maafisa wa Marekani wametoa tahadhari kwamba hakuna uwezekano wa kufanyika operesheni pana ya kuwaondoa raia wa Marekani katika kipindi cha siku kadhaa zijazo. Umoja wa Ulaya nao jana pia ulisema zipo juhudi za kushirikiana za kuwaondosha raia wa jumuiya hiyo walioko Sudan, ikiwa ni pamoja na ujumbe wa umoja huo. Nchi saba za Umoja wa Ulaya zina balozi zake ndani ya Sudan, na kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Uholanzi Wopke Hoekstra, raia wake wachache wameshaondolewa na ndege ya Ufaransa, huku kundi jingine likisafirishwa kwa njia ya barabara kutoka Khartoum kwa kupitia msafara wa magari ya Umoja wa Mataifa. Ufaransa ilipeleka ndege mbili zilizotua Jibuti Jumapili na kuwabeba jumla ya watu 200 raia wa mataifa mbalimbali. Ufaransa na Ujerumani hii leo zimesema tayari zimeshawaondoa kiasi watu 700 bila kutaja ni raia wa nchi zipi. Ndege ya jeshi la anga ya Ujerumani ikiwa imewabeba watu kutoka Khartoum ilitua mjini Berlin asubuhi ya leo. Kwa ujumla katika Umoja wa Ulaya, kwa mujibu wa mkuu wa sera za nje wa umoja huo mjini Brussels, Josep Borrell, zaidi ya raia 1,000 wa nchi za umoja huo wameshaondolewa nchini Sudan katika kipindi cha mwishoni mwa juma. Borrell amesema ilikuwa ni operesheni ngumu japo imefanikiwa, na pia alizungumza na makamanda wawili mahasimu Abdul Fatah Al Burhan na Mohamed Hamdan Dagalo na kuwataka wasitishe vita mara moja.
The international community all together are putting the whole pressure on both sides in order to stop this war.
Jumuiya ya kimataifa kwa pamoja wanashinikiza pande zote mbili zisitishe vita.
Yes, I've been talking with all the neighbors, all friends, even with the two generals commanding the forces, and the international community message is the same.
Ndio nimekuwa nikizungumza na nchi zote jirani na marafiki na hata majenerali wawili walioko vitani, na ujumbe wa jumuiya ya kimataifa ni huo huo, vita visitishwe.
You have to stop the war.
Hali bado sio shwari nchini Sudan na nje ya mji mkuu, kwa mujibu wa taarifa mpya ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa leo Jumatatu. Watu wameripotiwa kuyakimbia mapigano katika majimbo mengine chungu nzima, ikiwemo majimbo matatu ya Darfur, Blue Nile katika eneo la mpaka na Ethiopia na Sudan Kusini, na jimbo la Kordofan kaskazini lililoko kusini magharibi mwa Khartoum. Vita vilivyozuka ghafla kati ya jeshi rasmi la Sudan na wanamgambo wa RSF mnamo Aprili 15 vimesababisha mgogoro wa kibinadamu ndani ya nchi hiyo na mpaka sasa watu 420 wameuawa.